Leo mtu wa Mungu, nataka nikupe ujumbe huu. Ni kweli imefika hatua hauamini amini kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikwambie kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya neno lake litimie kwenye maisha yako. Maneno ya Mungu yaliyo kwenye maandiko matakatifu yameandaliwa na yametungwa kwa ajili yako. Kila neno lazima litimie na hakuna neno litapita bila kutimia. Kama maneno yatapita bila kutimia, ina maana kwa nini wewe ukilinganisha yale maneno na wewe jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti. Ndani ya maandiko matakatifu baraka tu ndo zimejaa, na baraka za Mungu hutajirisha, hazichangamani na huzuni. Kwa nini wewe unaumwa? Kwa nini wewe unateseka? Kwa nini wewe unahangaika? Kwa nini mpaka leo magonjwa ni sehemu ya maisha yako? Kukata tamaa ni sehemu ya maisha yako. Kuwa mtu asiyeeleweka ni sehemu ya maisha yako. Kuwa mtu anayelogeka ni sehemu ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba hayo yote umeyapata ni kwa sababu tu wewe ndani yako hujajitengeneza. Inahitaji ujasiri wa kutamka kitu chochote unachokihitaji hapa duniani na ukawa na uhakika juu ya hicho kitu. Mungu amekupa nguvu katika ulimi ili unene chochote kile unachokihitaji hapa duniani kitimie kulingana na maneno na maandiko matakatifu ya Mungu. Watu wengi wananena maneno lakini hayapo kwenye maandiko. Watu wengi wanatamka maneno mengi lakini hayapo kwenye maandiko. Watu wengi wanaomba sala nyingi kubwa ndefu, lakini hakuna misingi kwenye maandiko. Ili sala yako itimie, lazima iende na maandiko. Ili maombi yako yajibiwe, lazima yaende na maandiko. Ili nguvu za Mungu zionekane, lazima ziende na maandiko. Ili ukuu wa Mungu uonekane, lazima uende na maandiko. Neno la Mungu halijawahi kupita kwa yule yule ambaye anajitamkia neno kupitia maandiko matakatifu. Anajitabiria ushindi kupitia maandiko. Anajiona mtu mkuu kupitia maandiko, na yuko tayari kutafuna hadi maneno yote ya kwenye Biblia kwenye kichwa chake ili akawa mtu mkuu akastawi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama unataka usiteseke tena na wachawi, usihangaishwe tena hapa duniani, usikose kazi kirahisi na upate mambo mengi makubwa, lazima maneno matakatifu ya Mungu yawe ndo katiba ya maisha yako. Ni kweli muda mwingine imani zetu hazisapoti sana au hazituhimizi sana kusoma maandiko, lakini kumbuka utakuwa ni mmea ambao umepandwa kwenye udongo usio na rutuba au udongo wenye miiba au muda mwingine kwenye mwamba, kama hausomi neno la Mungu. Neno la Mungu ndo taa, neno la Mungu ndo uzima, neno la Mungu ndo njia, neno la Mungu ndo ufalme, neno la Mungu ndo imani yenyewe. Ni lini utachukua Biblia? Ni lini utaanza kusoma maandiko? Ni lini utaanza kutafakari maandiko? Ni lini utaanza kujitabiria juu ya maandiko? Watu wengi hapa duniani ambao wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu wanayasoma maandiko kama magazeti. Watu wengi wanaoshindwa kufanikiwa hapa duniani kwa sababu wao na Biblia wala hawana urafiki. Huwezi ukawa na urafiki na Mungu kama hauna urafiki na maneno yake. Mungu huwezi ukamwona kwa macho, ila unampata kwenye Biblia. Mungu huwezi ukamwona kwa macho, ila yupo kwenye maandiko matakatifu. Ni lini utachukua Biblia yako? Ni lini utaanza kusoma Biblia yako? Ni lini utanunua Biblia? Ni lini maandiko matakatifu yatakuwa ni sehemu ya maisha yako na mwangaza mkubwa na director wa maisha yako? Leo usikubali kuishi kama mtu wa kawaida, na wakati yapo maandiko yametabiri mambo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.